Maiki ziko ngapi bila kuhesabu? Kadiria tu. Zoezi. Anaharibu.
Moja nne wao wana jambo lao, na hii yote ni kuelekea Septemba 19, siku ya kilele cha siku ya Simba, kwa maana ya Simba Day. Lakini kesho wana jambo kubwa la kuzindua jezi rasmi za msimu mpya wa klabu ya Simba. Lakini leo kuna nini? Ninaye hapa Ezekiel Kamwaga, mkuu wa idara ya habari ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Karibu sana, uwajalie wana Simba na mashabiki wa soka kwa ujumla.
Asante sana Crispin. Nawashukuru waandishi wa habari ambao mmekuja hapa leo. Ijumaa karimu. Najua leo kwa kawaida waandishi wa habari saa kama hizi mpaka kufika hapa manake mmekosa postmortem ya asubuhi, kwa sababu mna nia njema na Simba mmefika. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa muda ambao mmefika. Jana mara baada ya kutoa taarifa usiku kwamba tutakuwa na press leo asubuhi, nimepata message nyingi sana na simu, wakina Asha, wakina Saada, kuna nini asubuhi? Na asubuhi naona minong'ono mingi mingi, press natangaza hiki, natangaza hiki. Na kusema kweli nashukuru kwamba mpaka asubuhi naona watu walikuwa wameenda bila bila, hawajapatia katika mambo yote ambayo walikuwa wanayahisia. Sasa leo ngoja sasa tutoe taarifa rasmi ya nini ambacho tumepanga kufanya siku ya leo. Sasa kama mnavyofahamu tuko katika mwezi wa Simba Day ambao unafika tarehe 19, na tumeona changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza na zinahitaji kufanyiwa mambo ya haraka haraka ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo kwa kawaida mnakumbuka zamani tuna wapi ambako tunataka kwenda. Sasa katika viingilio tuna viingilio vya aina nne mwaka huu. Kiingilio cha kwanza ni kule tunaita mzunguko. Mzunguko. Kwenye mzunguko washabiki wataolipa mzunguko wanalipa shilingi 5,000. Mwaka jana ilikuwa 7,000, mwaka huu tumezingatia vitu vingi tumeweka 5. Halafu kuna VIP BNC itakuwa shilingi 20,000. Halafu VIP A shilingi 30,000 na ile platinum tutaweka shilingi 200,000. 200,000 hii tumeipanga sio 200,000 ya hivi hivi. Wale ambao watalipa platinum tumeweka tiketi chache, na kwanza utapata jezi mpya ya Simba ya msimu huu. Mbili, utapata chakula kizuri, lunch safi kabisa. Tatu, watapata police escort kutoka sehemu watakaochukuliwa kwenda uwanjani. Nne, watakuwa na sehemu yao ya kukaa pale uwanjani. Tano, kutakuwa kuna usafiri wa kwenda na kurudi ambao utasindikizwa na askari. Kwa hiyo zaidi ya kuvaa jezi, safari pia watapewa na kofia za Simba. Kwa hiyo wale washabiki wa Simba, watu wa Simba wanaopenda Simba yao, wakina Ali Suru wao, wakina Omar Said Shaban, wakina Machano wa Zanzibar kule, wote wanakuja. Hii ndio fursa, tumeweka package nzuri kwa ajili ya wana Simba ambao tunawafahamu ni watu wa kwanza kuuzwa leo, hatuchelewi. Kwa hiyo hii saa 4 hii kasoro tiketi sasa tukitoka hapa, ukiingia kwenye mtandao unanunua tiketi za Simba Day. Lengo letu ni kwamba isifike siku ya mechi watu wamejaa, halafu kunakuwa kuna msongamano, kuna kila kitu. Tunataka watu wanunue tiketi zao mapema waweze kuingia uwanjani bila shida. Na tumeweka utaratibu maalum kwa mtu ambaye atanunua tiketi, akienda kwenye maduka ya jezi ya kununua jezi mpya za msimu za Simba atapewa punguzo la shilingi 2,000 kwa tiketi yoyote utakayonunua katika hizi tiketi ambazo tumezitaja nne. Ukienda kwenye duka la kununua jezi mpya za Simba unapata punguzo maalum. Na hizi bei jamani tumezingatia, tunaangalia hii kwa mfano shilingi 5,000, hii 20,000, tumeangalia vitu vingi, tumeangalia aina ya kiwango na tuko na surprise ya leo. Jana usiku, juzi usiku, tangu tufanye press ya juzi ya kutangaza mauzo ya uzinduzi wa jezi za Simba, tumepata maombi mengi kutoka kwa watu. Watu wanataka jezi. Jana usiku nilikuwa nazungumza na mchezaji wa zamani wa Simba Athumani Machupa, yuko Sweden. Anasema jezi lini? Maombi kwa viongozi, maombi kwenye matawi, maombi kila sehemu, watu wanataka kupata jezi za Simba haraka inavyowezekana. Demand imekuwa kubwa. Na kwa niaba ya uongozi niseme tumehemewa. Tumehemewa, mahitaji yamekuwa makubwa. Kwa hiyo sasa hivi natangaza kwamba jezi za Simba zinapatikana kuanzia saa hivi ninavyotangaza huu mkutano. Katika maduka yote ya Vunja Bei nchi nzima, ukienda sasa hivi unapata Utaendana na hadhi.